Tamko la Maaskofu wa Kanisa Anglikana Tanzania kuhusu tahadhari ya ugonjwa wa virusi vya korona ama coronavirus au COVID-19 kama inavyofahamika. Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 17 Machi mwaka 2020, serikali yetu kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitangaza rasmi kuwepo kwa ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa na virusi vya korona ulioanzia nchini China mwezi Disemba mwaka 2019 na kuenea sehemu mbalimbali hapa duniani. Serikali imebainisha hatua mbalimbali ambazo imechukua na zinazoendelea kuchukuliwa ili kukabiliana na ugonjwa huu hapa nchini. Kwa kuzingatia mwongozo na maelekezo haya ya serikali, sisi maaskofu wa Kanisa Anglikana Tanzania kama viongozi wa kiroho wa kanisa tunatoa tamko hili ili lisomwe kwa Wakristo waliomo katika dayosisi zetu zote nchini ambazo jumla yake ni 28 na kwa wananchi wote kwa manufaa ya kanisa na taifa. Kupitia tamko hili tunaendelea kuunga mkono jitihada zote zinazofanywa na serikali yetu katika kukabiliana na ugonjwa huu wa korona. Na sasa tunawahimiza Wakristo wote kudumu katika sala na maombi ili Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema alinusuru taifa letu na maradhi haya. Sala zetu zifanyike katika ngazi mbalimbali za kanisa, jumuiya na familia. Tunaishauri serikali kuhimiza vyombo vya usafiri kuchukua hatua za tahadhari, mfano kusafisha mabasi, ndege na maeneo ya usafiri. Kanisa linaiomba serikali kusimamia mfumuko wa bei za bidhaa muhimu kama vile sanitizers na vyakula katika kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vinavyosababisha mafua makali. Neno la Mungu linatuagiza, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yataisikiza maombi ya watu waombao mahali hapa. Neno hilo linapatikana katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 aya 13 hadi 15. Sisi kanisa tunayo imani kubwa sana ya kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hivyo kwa kuwa ugonjwa huu umetangazwa katika kipindi hiki cha Kwaresma ambapo tupo katika majira ya toba na kufunga kuelekea Pasaka, tunahitaji sana kuendelea kupiga magoti na kujinyenyekeza mbele za Mungu kwa maombi ya kuutafuta uso wa Mungu, huku tukiziacha njia zote zilizo mbaya. Bwana ambaye ni mwingi wa rehema atasikia sala zetu na kuturehemu. Kanisa linaelekeza kwamba kila dayosisi itenge siku maalum ya maombi kuanzia leo tarehe 19 Machi mwaka huu wa Bwana 2020. Aidha, kwa pamoja kama kanisa tunatangaza kuwa siku ya Ijumaa Kuu itakuwa ni siku ya ibada ya pamoja ya Kanisa Anglikana Tanzania kuombea taifa letu dhidi ya ugonjwa huu wa korona. Kwa wale walioathirika kwa namna moja ama nyingine kutokana na ugonjwa huu wa korona, sisi kama kanisa tunasimama nao katika maombi na pia tunaendelea kuwahimiza Watanzania wote kwa umoja wetu na kwa imani yetu tuendelee kumwomba Mungu kusudi aweze kuliepusha taifa letu na athari za ugonjwa huu wa korona pamoja na changamoto nyingine za kijamii na za kiuchumi zinazohusu nchi yetu, ili Mungu atunusuru na kutuvusha salama. Tunaendelea pia kuwaombea na kuwatia moyo wafanyakazi wote ambao wanahusika katika maeneo mbalimbali ya kukabiliana na ugonjwa huu, wakiwemo madaktari, wauguzi, watoa huduma za afya na nyinginezo. Viongozi wetu wa juu wa serikali, ili Mungu aliye mwingi wa rehema aweze kuwalinda na kuwaongezea ujasiri zaidi katika utekelezaji wa majukumu yao katika kipindi hiki kigumu.
Tunawahimiza na kuwataka Wakristo wote kuendelea kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huu wa korona kwa kuzingatia maelekezo ya serikali yetu yenye lengo la kujikinga na kuwakinga wengine na ugonjwa huu wa hatari. Pamoja na hatua hizi, kanisa linahimiza dayosisi zote na Wakristo wote wa Kanisa Anglikana Tanzania kutekeleza yafuatayo ili kupunguza athari za kuenea kwa virusi vya korona katika maeneo yetu mbalimbali na hasa maeneo ya ibada. Kwanza ni kupunguza mikusanyiko isiyo ya lazima katika maeneo yetu, na pale inapolazimu kukutana, tujihimize Wakristo wote kujitenga kwa umbali ulioshauriwa na serikali ili kuepuka kukaribiana na kuongeza mazingira ya athari za maambukizi. Pili, tujitahidi kutoa taarifa kwenye mamlaka husika mara tunapobaini kuwepo kwa dalili za maambukizi ya ugonjwa huu kama zilivyobainishwa na serikali, ambazo ni pamoja na homa, kikohozi, ugumu wa kupumua au upungufu wa pumzi, maumivu ya kudumu au shinikizo kwenye kifua. Tatu, kuepuka kusalimiana kwa kushikana mikono na kujitahidi kusafisha mikono yetu mara kwa mara kwa sabuni ama sanitizers kwa kuzingatia ushauri wa Wizara ya Afya. Tuwepo mahali pa umma au tunapokohoa kushika usoni na kupiga chafya, tujiepushe na mazingira ya namna hiyo yanayoweza kusaidia kuambukiza kwa kasi na hata wengine wakaathirika. Tatu, nne, tunahimiza milango na madirisha ya makanisa kuachwa wazi wakati wa huduma na ibada na pale popote tutakapokuwa tukikutanika, ili kuwezesha hewa kuingia na kuzunguka, kupunguza msongamano wa mambo. Tano, kuhusu wagonjwa, tunahimiza wahudumiwe kwa maombi ya mbali kwa kuzingatia njia zinazoruhusu mikusanyiko ili kuepusha maambukizi zaidi. Tunaamini kuwa kwa Mungu hakuna umbali katika maombi. Sita, makanisa yawe na maeneo ya kunawia mikono yenye sabuni na maji yanayotiririka ili watu waweze kunawa mikono kabla ya kuingia na baada ya kutoka makanisani wanapoelekea maeneo yao ya makazi. Mwisho, tunafahamu athari za ugonjwa huu na tunahitaji kuwa na uangalifu sana. Hata hivyo, hatupaswi kuishi kwa hofu kuu kiasi cha kushindwa hata kufanya ibada zenye tahadhari kama Wakristo. Sambamba na tahadhari hizi, tunashauriwa tuendelee kumwamini Mungu. Yeye yupo, na hivyo tudumu sana katika maombi ili aweze kutunusuru na janga hili. Tukumbuke kuwa Mungu ni mwenye rehema na nyingi zake rehema za dumu hata milele, na hivyo ataturehemu na kutuachilia huru. Tamko hili limetolewa nasi hapa jijini Arusha katika kikao cha nyumba ya maaskofu wa Kanisa Anglikana Tanzania leo tarehe 19 katika mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2020. Ni sisi maaskofu wenu. Mungu awabariki na kuwatunza. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.